Taasisi ya takwimu zinaonyesha mfumuko wa bei wa chakula ni wa juu. Mfumuko wa bei wa chakula ni 9.5%, lakini wananchi wa kawaida ukiwaeleza kwamba kitu ulichokuwa unanunua kwa shilingi 1000 mwaka jana, vyakula ulivyokuwa unanunua kwa shilingi 1000 mwaka jana, kwamba mwaka huu vyakula hivyo vitakugharimu shilingi 1095, wengi hawawezi kukubali. Maana ukisema 9.5% Watanzania wengi hawajui unazungumza kitu gani. Lakini ukiambiwa kwamba kitu cha shilingi 1000 mwaka jana, vyakula ulivyoweza kununua kwa shilingi 1000 mwaka jana, vyakula hivyo Desemba hii unaweza kuvinunua kwa shilingi 1095, kwamba bei imeongezeka kwa shilingi 95 tu, hamna mtu atakaye kukubalia. Ukitazama bei ya mchele mwaka jana na bei ya mchele mwaka huu, hata dona mwaka jana na dona mwaka huu, bei imepanda kwa zaidi ya asilimia. Kuna haja ya kufanya utafiti wa kina wa namna shirika la takwimu linavyokadiria mfumuko wa bei na kufanya marekebisho ili pawe na uhalisia wa makadirio ya mfumuko wa bei na wananchi waweze kuamini. Hivi sasa tuko karibuni milioni 62. Ifikapo 2020, 2025, 2030, 2035 tutakuwa tunaelekea milioni 70 na ushei. Kwamba kwa kukuza katika hali hii katika miaka 23 tunaweza tukajikuta tunaongezeka mara mbili idadi ya watu tulionao. Inatarajiwa ifikapo mwaka 2100 Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 10 zenye idadi kubwa ya watu katika dunia. Tutakuwa miongoni mwa nchi 10 zenye idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mkakati hivi sasa wa kuboresha nguvu kazi yetu, wa kuongeza ajira ya vijana, kuongeza shughuli za watu kujipatia kipato halali. La sivyo, hili ongezeko la watu badala ya kutuletea faraja na kuifanya Tanzania kuwa nchi kubwa, inaweza ikawa chanzo cha matatizo ikiwa watu hawana ajira, watu wengi hawana ajira, hawana chakula, wana njaa, matatizo chungu nzima, watu hawatakubali. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuwa na mkakati wa kitaifa wa kukuza uchumi shirikishi unaoongeza ajira, mkakati wa kitaifa wa kuboresha nguvu kazi, kuboresha elimu ya vijana wetu na huduma bora za afya kwa wananchi wa Tanzania. Na haya tunaweza kuyapata pia ikiwa tutakuwa na siasa za kistaarabu, tushindane kwa hoja, tushindane kwa sera, na maamuzi ya wananchi ya kuchagua viongozi wao yaweze kuheshimiwa. Tunawatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya, na tunamtakia rais wetu aweze kuwa na hekima na aweze kujua kwamba kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi inayoaminiwa na Watanzania ni muhimu sana kwa ufanisi na amani ya nchi yetu.